Wembe.
Ndugu yangu.
Bwana.
Kama kawa ndugu yangu.
Karibu sana. Ase.
Sasa hapa ndugu yangu.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Karibu sana ndugu yangu.
Niliwakumbuka kinoma.
Sisi pia. Bwana umebadilika sana.
Huko nilikokuwepo mwanangu. Leo afadhali ya jana.
Bwana karibu sana.
Oya, sio poa.
Karibu sana ndugu yangu.
Hiyo mimba ni ya nani? Mbona uliza alafu sipewi majibu? Nataka kujua hiyo mimba ni ya nani?
Haina haja kuleta vurugu Wembe. Unajua tangu ulivyoondoka Mbuzi Msela alikuwa akimsumbua sana. Lakini sifahamu nini kilichotokea. Ila
Mbuzi Msela yuko wapi?
Wembe, Wembe. Kiukweli baada ya kugundua shemeji yangu ana mimba, ile hali ndio ikamkuta. Na hii yote inatokana kuendekeza usela wake. Alipigwa kama mwizi. Mara kadhaa nilikuwa nawaomba tukae chini tuzungumze kuhusu hii mimba. Wao walikuwa wakifumba mdomo na kunikalia kimya. Ila mimi sioni haja ya kutumia hasira. Kwa nini tusikae chini tukazungumza hili swala?
Danko, mimi sidhani kama kuna haja ya mimi kukaa chini kuwasikiliza. Kwa sababu mama mwenyewe anajua kwamba yeye ndo alikuwa mwanamke pekee ambaye mimi alikuwa ananipa tumaini la kuishi. Na mara zote ambapo nilikuwa nikimkumbuka katika kumbukumbu zangu lazima nitabasamu. Lakini nashangaa miezi mitano. Yaani miezi mitano tu imemtosha mama kubadili hisia zake na kupeleka mwelekeo wake na kutoa utu wake kwa mwanaume mwingine. Wakaona haitoshi, wameamua walete na kumbukumbu nzuri duniani. Mbuzi, ndugu yangu, umeshinda. Kwa sababu uliweza kuliona shamba ukapalilia, ila ukawa mbunifu ukapanda mbegu nzuri ambayo imeleta matunda mazuri sana duniani. Nachojiuliza ni kitu kimoja tu. Hivi mamu, ulishindwa kusubiri?
Wembe, mimba yangu na miezi 6 na siku 12. Miezi 5 haitoshi kubadilisha utu wangu kwa mwanaume mwingine zaidi yako Wembe.
Sasa kwa nini hamjasema muda wote huo? Hali ya kuwa kila mmoja wenu anajua huu ukweli.
Ni mimi niliyomwambia. Nilimwambia asiseme chochote kwa sababu nilihofia sana kwa kile kitu ambacho nataka nifanye. Nilimdhalilisha sana na sikupata kitu kutoka kwake. Ila nilishangaa kitu kimoja aliponiambia ana mimba kubwa sana. Niliumia bila kuhofia kama mimi ni mbuzi, bila kuhofia kama mimi 47, alafu bila kuhofia kama mimi nabweka peke yangu kitaa kizima.
Nimewaelewa na nimewasikia vizuri tu. Lakini shida ni kuwa mimi nitaaminije kama hii mimba sio yangu?
Mimba sio kitambi, lazima itakuwa na kadi ya kliniki. Nitakuonesha kadi kisha utaamini.
Mimi sidhani kama kuna haja ya hasira. Nachoona Tufuatilie kadi la kliniki, tufahamu kweli wote.
Ila mbuzi, nashukuru kwa kuwa siku ile ulikuwa muelewa sana. Kama ni kweli uliweza kumuelewa alivyokuambia na mimba na ukamsikiliza, ulifanya jambo la muhimu sana. Ila siku nyingine cheza unakochezaga.
Poa. Afulula. Mimi ndo mbuzi. 147. Kitaa kizima mimi ndo nabweka peke yangu. Sio ya kuna kunisumbua nani. Mimi ndo mbuzi msela. Poa.